Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala ni'mati al-imani wal-islam wa kafa bihima min ni'ma. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Alhamdulillah, tukikutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu katika kipindi cha Huu Ndio Uislamu, tukiangazia mambo mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu. Na katika vipindi vilivyotangulia tuliangazia sheria ya Kiislamu, tukaangazia binadamu alivyotizamwa na Uislamu, tukazungumza kwa uchache au kwa ufupi haki za binadamu katika Uislamu. Na katika jumla ya mfululizo wa vipindi kama hivi, leo insha Allahu taala tutaangazia kuzungumzia haki ya wasiokuwa Waislamu katika mujtama au society ya Kiislamu wanaoishi pamoja na wengine ambao si Waislamu. Kuishi watu pamoja ambao wanatofautiana kidini na wanatofautiana kiimani na wanatofautiana kimaadili au kikabila ni jambo ambalo mara nyingine wengine wanaweza wakahisi kwamba hawakupewa haki zao za kutosha katika jamii, na ni vyema tuweze kujifunza Uislamu umewatambua watu namna gani kwa tofauti zao za kiimani na tofauti zao za kidini. Pengine baadhi wanafahamu kwamba Uislamu una mtizamo wa kinyume au wa kubagua wasiokuwa Waislamu, na Uislamu labda wanafahamu kwamba una mtazamo wa kuwatenga wasiokuwa Waislamu na kuwanyima haki zao. Kihakika Uislamu haukuja kumnyima mtu yoyote haki zake, bali Uislamu umekuja kumpa kila mmoja haki zake kulingana na imani yake na kulingana na dini yake na kulingana na mila anayoifuata. Mila hii ni ya Kiislamu, na kila atakayekubali kuingia katika Uislamu atakuwa yeye kwa daraja ya kwanza amekubali kujipatia zile haki ambazo Uislamu umemwekea Muislamu. Na anayekataa kufuata Uislamu si kwamba Uislamu utaweka nidhamu ya kumbagua, bali ni yeye mwenyewe amezikimbia zile haki zake ambazo Mungu mwenyewe amemwekea, ambapo lau angekuwa katika nidhamu ya Kiislamu na dini ya Kiislamu angekuwa amezipata zile haki zake kikamilifu kama wanavyopata Waislamu. Sasa mtu anapokuwa hayuko katika Uislamu haimaanishi kwamba Uislamu ndio umepanga asiyekuwa Muislamu anyimwe haki ama ateswe au anyanyaswe. Ni kwamba mtu ikiwa hajakubali kuingia katika nidhamu na mfumo wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Kiislamu, ni yeye mwenyewe amejinyima haki zake na ni yeye mwenyewe amekimbia zile haki zake ambazo Mwenyezi Mungu amemwekea na amempangia katika mfumo wa dini aloridhika nayo kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyotangulia. Kwa hivyo Uislamu haukai kupanga njama ya kuwanyima wasiokuwa Waislamu haki zao, bali Uislamu nidhamu yake ni hii. Ukiwa umekuwa katika Uislamu ile nidhamu moja kwa moja itakufinika na itakubeba, na ikiwa hukuwa katika Uislamu ni wewe ndio umeziepuka zile nidhamu na ni wewe mwenyewe ndio umeziacha zile nidhamu, kisha unakaa unalaumu kwamba Uislamu umekunyima haki zako. Uislamu ushakwambia haki zako ni hizi, wewe njoo uzifuate. Kwa hivyo tujaribu tu kuangazia pamoja na hayo kwamba hatukusema kwamba usipokuwa Muislamu huna haki. La, kuna haki zako, au mtu ambaye si Muislamu amepangiwa katika Uislamu nidhamu maalum kwa sababu ya imani yake na kwa sababu ya dini anayoifuata. Ifahamike kwamba tumetangulia kusema kwamba dini ya haki mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Kiislamu na ni dini ya mitume wote kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka mwisho wao akiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na ushahidi mmoja tu wa kiakili unatutosha kwamba mbona katika vitabu vya kidini tunavyovisoma hatujawahi kukuta mtume yoyote akimtaja vibaya mtume aliyemtangulia au mtume aliyekuja baada yake, bali utakuta kinyume kwamba mitume walikuwa wakiwaeleza watu wao sifa za mitume waliokuwa kabla yao. Nabii Isa kumweleza Nabii Musa, Nabii Musa kumzungumzia Nabii Ibrahim kwa watu wake, Nabii Ibrahim kuwaeleza watu kuhusu Nabii Adam na waliokuja kabla yake. Utakuta kwamba mitume ilikuwa ni chain, ni silsila, chain ambayo imeungika. Ncha yake ya kwanza ni Nabii Adam alayhi salam na ncha yake ya mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni cheni ambayo haiwezi kukatwa katwa wala haiwezi kuachana, na ni cheni ambayo kila aliyekuja baada ya mwenzake anajaribu na kuwafahamisha wale watu wake kuhusu uzuri na maadili mema na mafunzo mema ya mtume aliyekuwa kabla yake. Na ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwataja mitume waliokuwa kabla yake kwa sifa mzuri mzuri ya kuwafanya wafuasi wake wawe watakuwa ni wenye kuwaiga na kuwafuata katika mafundisho hayo hayo ambayo yako sambamba na mafundisho ya aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila katika baadhi ya tofauti ambazo Mola mwenyewe na Mwenyezi Mungu mwenyewe amezitofautisha na kuziweka kulingana na hali ya wale ambao wameletewa mtume kama huyu. Mwanadamu amepewa ikram, ametukuzwa na amekirimiwa na amepewa ubora na ametunzwa kwa kila sifa ambayo utasema kwamba binadamu Mwenyezi Mungu amemkirimu. Na hili tumelizungumza pia Mola alipotuambia walaqad karramna bani Adam, tumemhakika tumemkirimu na tumemboresha na tumemfadhilisha mwanadamu na tukambeba na tukamsahilishia kuweza kusafiri fil barri wal bahri na tukamruzuku min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Na unapotizama katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kutupigia mifano ya maana na mifano bora katika matangamano yake na wasiokuwa Waislamu. Watu waliokuwa katika jamii au mujtama au society ya Kiislamu ya Makka na Madina, hasatan Madina, walikuwa ni watu Mayahudi ambao walikuwa ni wafuasi wa dini ya Nabii Musa alayhi salam, bali wengine walikuwa ni Wakristo ambao walikuwa ni wafuasi wa dini ya Nabii Isa alayhi salam, yani sheria ya Nabii Isa, kwa sababu tukisema dini ni sahihi ya Kiislamu ndio aliyokuja nayo Nabii Isa na ndio aliyokuja nayo Nabii Musa alayhi salam. Sasa unapokuwa ni mtu ambaye ni mfuasi wa dini ya Nabii Musa na dini ya Nabii Isa, bila shaka ni mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu mmoja, ndiye muumba wa kila kitu na ndiye muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa wanadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwapa dini mitume wote kama tulivyotangulia kueleza katika kipindi chetu cha kwanza katika mfululizo wa vipindi vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa amekaa, na sisi tujifunza kutoka kwake kwa sababu tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sisi tumeambiwa kwamba tuna mfano mwema wa kuweza kuiga kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa yule ambaye anamtarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala na anatarajia kufaulu katika siku ya mwisho ya akhira, tumeambiwa kwamba tuna mfano mwema, tunafaa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye mfano wa kuigwa katika mambo yote ya kimaisha na kiibada na ya kijamii na kila jambo. Wakati mmoja kiongozi mkubwa kama huyu, mtume mtukufu kama huyu, mtume aliyetumilizwa kuwa ni rahma na ni huruma kwa ulimwengu, alionekana akilia kwa sababu ya janaza iliyokuja kupita. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim kwamba Qais bin Saad na Sahal bin Hunayf walikuwa katika vita vya Qadisiyah, miongoni mwa vita watu walipigana kwa sababu ya kunusuru dini na kunusuru haki. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaambiwa kwamba kuna jeneza, yani kuna jeneza limekuja kupita. Wakasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Waliposimama akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni katika Wale watu wanaoabudu moto. Hawa waliosimama ni Qais bin Sa'd na Sahl bin Hunayf. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amewafunza kwa sababu yeye mwenyewe aliwahi kusimama kuona janeza la Myahudi lilikuja kupita, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu jeneza lolote likija kupita, yani maiti anapokuja kupitishwa kwenda kuzikwa, ni mafundisho ya Kiislamu mtu asimame kwa sababu ya kuheshimu na kwa sababu ya kuonyesha huruma yake na kwa sababu ya kuheshimu, kuonyesha huzuni yake ya kuhuzunikia nafsi ya binadamu, yani kiumbe kama huyu binadamu, hata kama si Muislamu, unatakiwa uwe ni mwenye kuonyesha ihtiram, kuonyesha kwamba wewe unajali waliofiwa na walioondokewa na mtu wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekana, bali sio kusimama peke yake. Mtume sallam alikuwa ameonekana akilia akitokwa na machozi kwa sababu ya kuona jeneza la Myahudi. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hilo ni jeneza la Myahudi wewe unalisimamia au unalia kwa sababu ya jeneza la Kiyahudi, yani aliyekufa ni Myahudi ambaye hata si Muislamu? Mtume sallam akasema, naam, mimi nalizwa na nafsi ya binadamu au binadamu kama huyu, kiumbe kitukufu kama huyu, nafsi yake haikubahatika kuingia katika Uislamu, yani hakubahatika kuwa Muislamu wala hakubahatika kuwa ni katika wafuasi wa dini ya Mola ambayo ameileta ulimwenguni iwe ni dini ya kufuatwa na watu wote. Kwa hiyo mimi nasikitika kwamba amekosa bahati ya kufuata dini na amekosa bahati ya kufuata uongofu ambao ungemuokoa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapotizama hali kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anahuzunishwa na mtu aliyekufa ambaye yuko katika mila ya Kiyahudi, na utasema kwamba kwani Mtume hakuja kupigana na Mayahudi kwa mfano ama Manasara? Masala sio kwamba amekuja kupigana na watu. Mtume amekuja kuwaita watu katika dini. Aliyekataa amekataa kwa khiari yake, halazimishwi. La ikraha fi din. Dini hii imekuja kutuambia mtu halazimishwi katika dini. Aliyeona uongofu ataonyeshwa uongofu, atasilimu na ataingia katika Uislamu, na aliyekataa halazimishwi. Na sasa kwa nini mtu apigwe vita? Mtu anapigwa vita pale atakapokuwa ameonyeshwa ukweli wa dini na akaonyeshwa usawa wa dini akakataa. Baada ya kukataa akawa ni mwenye kudhihirisha na kuleta uadui wa kupigana na dini kama hiyo, ama kuharibu dini kama hiyo, au kukosea dini kama hiyo, au kuwapiga vita wafuasi wa dini kama hiyo. Hapo sasa mtu anapigwa vita ambayo ikaitwa vita va kidini, kwa sababu ya mtu kujaribu, yeye amepewa freedom yake ya kuamini na kutoamini. Baada ya hapo hafuatiliwi tena kulazimishwa jambo. Lakini yeye sasa baada ya kutumia freedom yake ya kutoamini, anajaribu kuingia na kuwaharibia wengine freedom zao na right zao. Kama tulivyozungumza jana, kila binadamu ana right zake. Right ya wengine ni wao wameamini dini hiyo na wameamua kuwa Waislamu. Sasa unatakiwa uwape right zao za kupractice dini kama hiyo mahala pao walipo kwa nidhamu yao, bila wao kuingilia nidhamu ya wenyewe wengine. Sasa utakapokuwa wewe ni kizuizi cha nidhamu ya wengine au kizuizi cha right za wengine, ndio hapo ikawekwa nidhamu ya kuwapiga vita watu kwa sababu ya kuwazuia wasiendelee kuharibu right za wengine za kuabudu. Kwa hiyo hii ndio nidhamu hata katika Uislamu. Unapotizama masala ya vita, haikuja kwa sababu ya watu kwenda kuvamiwa na kwenda kumalizwa, bali watu walipigwa vita kwa sababu ya wao kudhihirisha na kutangaza vita dhidi ya right za wengine za kidini. Ndio maana Uislamu ukasema lazima hawa tuwakomeshe na tusimame mbele yao, tuwazuie wasiendelee kufanya uharibifu wa kuua watu ama kupiga vita watu. Kwa hivyo vita pia katika Uislamu ina nidhamu yake maalum ya kuzuia waharibifu wasiendelee na uharibifu wao, na hili liko katika kila nidhamu ya kiulimwengu ya kisasa. Pia unapotizama kwamba kila anayefanya uhalifu ni kumaanisha anaharibu right za wengine na analeta khauf, analeta uoga, analeta balaa katika jamii. Huyu anachukuliwa hatua za kisheria kwa sababu anaingilia right za wengine na anasababisha maafa, anasababisha madhara. Tayib, hawa wawili ambao tumesoma katika hadithi ya al-Imamu Muslim kwamba Qais bin Sa'd na Sahl bin Hunayf walikuwa katika vita vya Qadisiyah, na Qadisiyah ni vita ambavyo vilikuwa vimepiganwa kwa sababu ya wale waliokuwa wamekataa Uislamu, kisha wakawa wanalazimisha yani wanapinga Uislamu na kuwazuia Waislamu kupractice right zao za ibada.
Kukapita janeza mbele yao, na wao walikuwa ni katika masahaba wakubwa na ni watu wakubwa katika vita. Lilipokuja kupita janaza, wakasimama kusimamia janaza hilo ambalo limetoka upande wa wale watu ambao walikuwa wao wanapigana nao vita. Jeneza kutoka upande huo, yani watu ambao hata si Waislamu, bali walikuwa ni majus, wale wanaoabudu moto. Kuna watu katika ulimwengu wanaabudu moto kama wale mafursi zamani. Wakawa yani jeneza lilipokuja kupita, wakasimama hao wawili ambao ni katika viongozi wawili wa Kiislamu. Waliposimama wakaambiwa, nyinyi mnawasimamia watu kutokana na hawa wa mji huu ambao mmekuja kupigana nao sasa hivi, nao ni watu majus wanaoabudu moto, hata hawakubali kamwe kama kuna Mungu. Wakasema hawa wawili katika viongozi wa Kiislamu wanasema, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama marrat bihi janazatun faqam. Walisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kupitiwa na jeneza mbele yake, yani kuna maiti alikuja kupitishwa mbele yake, Mtume akasimama. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu yahudi, huyu ni Myahudi unayemsimamia. Mtume sallam akasema, alaysat nafsan? Mtume akawajibu akamwambia, kwani hii si nafsi ya kibinadamu? Kwani huyu si binadamu? Hastahiki kuhurumiwa? Amekufa na amefariki, hastahiki huruma? Hahitaji kuhurumiwa na kuhuzunikiwa na kusikitikiwa? Kwa sababu ile nafsi imemshopoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuingia katika moto kwa sababu ya kutoamini na kutofuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tayari hapa tujifunza katika mfano mzuri kama huu wa kiubinadamu kwamba sikitiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma yake kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Utaona tayari hii ni haki ya asiyekuwa Muislamu kuhitaji kuishi naye kwa njia ambayo ni ya amani, kwa njia ambayo ni ya usalama. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupigia mfano wa kutuonyesha heshima ya hali ya juu ya nafsi ya binadamu, kwa sababu huyu ni binadamu. Kabla hatujamjaji wala hatujampima kwa kipimo cha dini, kwanza huyu ni binadamu, anastahiki huruma na heshima ya kibinadamu kwanza. Mambo mengine na right zingine za kidini zinafuata baada ya hapo, lakini cha msingi ni kwamba huyu mtu kwanza anatakiwa apewe huruma ya kibinadamu kwa sababu ni binadamu, na tumesema katika aya za Qur'ani binadamu amekirimiwa na ametukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu anaamini kwamba tofauti za watu katika imani ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliweka hili katika sunnatullah, ni katika umbile la Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba wanadamu, kwamba lazima kutakuwa na watu ambao wamefuata mfumo wa Mola na dini ya Mola, na kuna watu watakuwa kinyume na manhaj na mfumo wa Mola. Na hili linapatikana katika kila jamii kwamba kuna waumini na kuna wengine ambao wako kinyume na iman, hawakubali kamwe kama kuna iman. Na hili ni umbile la Mola alivyowaumba wanadamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Hud anatuambia kwamba lau angetaka Mola wako, kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau angetaka Mola wako angefanya watu wote wawe ni umma wahida, yani wangekuwa ni watu sampuli moja katika dini, wote wangekuwa ni waumini na wote wangekuwa katika hali moja ya mfumo wa kimola, wangekuwa katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba ni watu wanatofautiana katika kuamini na wanatofautiana katika dini. Wako wanaofuata dini ya haki, wako wanaofuata mila nyingine yoyote ambayo si ya haki, kwa sababu mila ya haki ni Uislamu ambao amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni Uislamu ambao ulikuwa ni dini ya mitume wote wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii tunafahamishwa kwamba Muislamu kwanza anaamini tofauti za imani, kwamba kunao Waislamu na kunao wasiokuwa Waislamu, kunao wafuasi wa dini ya haki na kunao wafuasi wa dini ambayo yani yaweza kuwa ni dini ya haki kwa wakati wake. Mfano Unasara, dini ya Kikristo, dini ya Kiyahudi na mengineyo, ilikuwa, hatusemi dini, sheria zao ilikuwa ni sheria za sawa wakati wao, kwa sababu mitume wao walikuwa ni Waislamu. Sheria zao zilikuwa ni za sawa kulingana na zama zao na wakati wao. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii sheria imekusanya sheria zilizotangulia zote Kwa sababu ndio sheria ya mwisho katika ulimwengu huu mpaka itakapofika siku ya mwisho, ambapo ni siku atarudi Nabii Isa alayhi salam kabla ya akhira, kabla ya kiyama kusimama, kabla ya siku ya mwisho Nabii Isa atarudi na atakuwa akifuata dini hii hii ya Kiislamu na sheria hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyozungumza hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kueleza uhusiano mwema wake yeye na Nabii Isa ambaye alikuja kabla yake. Anasema kwamba Nabii Isa atakuja kabla ya siku ya mwisho, na atakapokuja atakuwa akiongoza ulimwengu kwa dini ya Kiislamu hii nilionayo mimi, na yeye mwenyewe alikuwa Muislamu, na atakuwa akiongoza na Uislamu huu niliokuja nao, sheria yangu ya wakati wangu, kwa sababu atakuwa amekuja katika zama ambazo wafuasi wanafuata sheria ya Mtume Muhammad ya mwisho, ambayo ndio sheria iliyohitimisha na kukamilisha sheria zote zilizotangulia. Mpaka katika maelezo Mtume anasema Nabii Isa hata akitatizika katika jambo kulijua, atakuja kwenye kaburi langu na kuniuliza, na mimi nitamjibu na nitamueleza. Na connection kati ya mtume na mtume, hata kama mmoja yuko katika uhai wa kikaburini, uhai wa barzakh kama tunavyoamini Waislamu, na mwingine atakuwa katika uhai wa kiulimwengu wa kawaida, kukawa kuna connection ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kucommunicate na Nabii Isa alayhi salam kwa namna anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba kwanza Muislamu anaamini right ya asiyekuwa Muislamu, na anaamini kwamba tofauti ya dini ndivyo alivyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allahu Ta'ala katika kipindi kitakachofuata tutakamilisha maelezo haya ya kuweza kuzitaja baadhi za right au haki za asiyekuwa Muislamu, ili atambue wanaoishi na Waislamu katika jamii, wanaoishi na Waislamu katika sehemu mbalimbali hapa kwetu na kwingineko, wafahamu kwamba kumbe Waislamu mtazamo wao kwa wasiokuwa Waislamu ni mtazamo hivi ambavyo tunafahamishwa sasa, wala sivyo labda tunavyoelezwa na wasiopenda Uislamu na wasiowapenda Waislamu, wakajaribu kuleta kasumba ya kuchukiana na ya kuachana na kutoshirikiana katika jambo lolote katika maisha yao. Insha Allahu Taala, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.